Siku moja mfalme alitangaza akasema, atakayekwenda kulala katika birika la maji ya baridi nitamjazia chungu kizima dhahabu. Basi kuna mama mmoja ana mtoto wake mmoja maskini. Yule kijana akamwambia mamake, mama, tumeishi katika umaskini muda mrefu, na kuomba uniruhusu kwa huu usiku mmoja nkalale katika ile birika la maji, asubuhi tupate hizo dhahabu tubadilishe maisha yetu. Mama kwa sikitiko, lakini akifikiria ndo njia mtoto ameitaka, nenda mwanangu. Basi mtoto akatoka na akenda akajisajili kwamba atalala kwenye ile birika la maji ya baridi. Akatoka mtoto na mfalme akamwandikisha, akamuona kwamba ndio huyu kijana atakwenda kulala, akaenda akalala kwenye birika la maji ya baridi tena usiku. Basi kwa ile huruma ya mama, namna mama anavyomsikitikia mwanawe, birika tufanye liko hapa, mama akaja akakaa sehemu kama mita za kuhesabu hivi, akawasha moto kumlinda mwanawe usiku mzima. Amewasha moto mwenye amekaa pale, yualiangalia lile birika ambalo mwanawe yuko ndani usiku mzima mpaka asubuhi ikapambauka, mwanawe akatoka. Kenda kwa mfalme, nimelala. Wakati mfalme yutaka kumpa ile zawadi, watu wakasema la, mamake alikuja akawasha moto kwa kando, mamake alikuja akawasha moto, hakuna, hakuipata baridi, maanake ule moto ulimfikia. Basi mfalme kwa maneno ya watu akamnyima ule mtoto ile dhahabu. Mama akasikitika, mwanangu amepata tabu, mwanangu amesumbuka, amelala kwenye maji ya baridi, ni maradhi, labda mifupa itakufa ile. Abu Nuwasi tuambiwa kipindi hicho ndio yuko, ikamfikia hii kesi kwamba huyu bibi bwana alilala kwenye birika la maji ya baridi, mamake akaja kwa kando mbali akawasha moto. Basi watu wamemtia maneno mfalme mpaka mfalme hataki tena kumpa huyu bwana ile dhahabu alomwahidi, akilala atampa. Abu Nuwasi akasema, kesi ndogo, tamsaidia mimi. Tamsaidia, asema naalika watu kesho kwangu kuna karamu, mpaka mfalme na waziri na mawaziri pia nawalika. Mfalme akapelekewa barua kwamba Abu Nuwasi kesho lunch yualika watu kule, lunch ni kwa Abu Nuwasi kesho. Mawaziri na wafalme wote huko, hakuna kupikwa majumbani, watu wakaenda. Abu Nuwasi alichokifanya naye, wakati ameita mpishi, ameshakuleta kuni, akawasha jiko upande huu, akatia kuni pale, akatia mafuta, akawasha moto, kisha huku kando akaeka meko, akaeka na jiko, akaeka na sufuria juu. Moto uko huku wawaka, sufuria iko kando. Awaambia watu huku tieni moto, kule awaambia watu tieni mafuta mkaange vitunguu. Kutapika vipi? Wewe tia vitunguu bwana, tia vitunguu, korogeni, korogeni, tieni viazi, tia viazi, korogeni. Moto uko kando kule, chungu kiko kando huko. Basi watu wakipita pale, kila mmoja aone ile hali. Jamani, Abu Nuwasi apika nini? Moto kando, chungu kando, mvipi? Mpaka habari zikamfikia mfalme. Abu Nuwasi ametualika lunch, lakini anapopika sijui kama kutaiva hiyo lunch. Ni saa 4 tena hii. Tutarajia lunch sisi saa 7. Mvipi? Asema bwana ameweka moto kando na chungu kiko kando, kisha waambie wapishi pikeni, tieni mafuta, tieni vitunguu, tieni viazi, mimineni mtele. Yaani huku moto uko kando, kule kila kitu kiko kando. Mfalme akatoka mbio akaenda. Abu Nuwasi, mambo gani ufanya? Asema hakuna bwana, haitaiva. Itaivaje bwana, moto uko huku, chungu kule. Asema haitaiva bwana, kwani juzi pale hapa haiwezi kuiva hapa? Sema haiwezekani bwana, moto uko kando, chungu kando. Asema kama haiwezekani kuiva, basi hata ule mtoto juzi pia afaa kupewa mali zake. Mtoto gani? Mfalme akafikiria mtoto gani? Anambia naam, yule mtoto juzi mmemnyima mali yake kwa sababu eti mama yake amekuja kuweka moto kando. Birika liko kando, moto uko kando, mkasema moto ulimfikia yule mtoto. Ikiwa ule moto ulimfikia yule na mpaka mali zake hakupewa, basi hata huu moto hapo utafikia chungu na chungu kitaiva. Ikiwa chungu hichi hakitoiva kwa sababu moto uko kando, basi hata ule moto juzi wa ule mama haukumfikia mtoto, mpeni zawadi zake. Mfalme akasema naam, ni kweli, afaa kupewa dhahabu zake yule mtoto. Akaitwa mtoto akapewa dhahabu zake na maisha yao yakabadilika yeye na mamake. Utaona namna huruma ya mama ilivyo. Hakuweza kuhimili mama kumwata mwanawe ndani ya birika, yeye alale ndani. Ametoka kumpa mwanawe kampani tu, baba nakaa hapa kando mimi na moto wangu.
Lala huko, tusubiri asubuhi pamoja. Wamekaa wakasubiri asubuhi pamoja. Mama yuko katika giza na moto wake, mtoto yuko ndani ya maji ya baridi kwenye birika, waisubiri asubuhi. Wote wawili hawakulala. Mama afikiria, awaza, akiwazua. Nani zaidi ya mama, ndugu zangu? Kina nani zaidi ya mzazi? Hakuna. Usimfananishe mtu mwingine yoyote na mzazi wako. Ndio wao peke yao. Wakiondoka huna wengine, waliobakia mama wadogo, mama wakubwa, maami na mashangazi, hakuna. Basi ukiwa ule mzazi wako uko naye, awe ni mmoja au ni wawili, uko nao, watunge sana. Ndio yule mwanachuoni alionekana yualia mpaka ndevu zake zimejaa machozi, mamake amekufa, melia mpaka machozi ya mwaika. Ambao jamani, subra ni hali ya kila mmoja, hii itampata. Sema kwa nini nisilie wakati najua hakika kwamba huyu ndo alikuwa ni mlango wangu wa pepo na ushaenda. Huu ndo mlango wangu wa pepo na ndo umeenda hivyo. Alikuwa ni ipate rahisi pepo kutoka kwake, ndo ashakwenda mamangu mzazi. Jamani, ikiwa mtu hujui fadhila za wazazi, kamtafutia yatima, atakueleza nini maana ya kuwa na mzazi.